Huyu kibushuti ngenge mkewa anataka mimi nipoteze kazi yangu. Siko tayari. Siwezi kubebana na ugomvi wakati tumbo lina njaa jamani. Lazima niweze kujitafutia, niweze kujiweka mahali pazuri. Unajua unapopigana na mtu, angalau uwe tofauti na kile ambacho unachopigana nacho. Sasa mimi mwenyewe nimechoka. Ni kama tambara la deki ambalo linatakiwa likanyagiwe chini. Nikiondoka katika hii kazi nitakula wapi? Naringa na kutamba na nilichokuwa nacho kwa sasa. Ugomvi mimi sitaki. Ihali tumbo langu linashiba. Yaani mama, hawa wanaume ni watu wa ajabu sana. Hivi mama, utaamini kweli? Nilipomwambia kibao kata kwamba mimi nalipwa, eti anataka niweze kurudi nyumbani kwake. Anaanza kuniambia, oh mimi nakupenda, oh mimi sijui nini, oh sijui habari gani. Yaani nimeshindwa kumwelewa kabisa kibao kata. Kumbe nikiwa na pesa naonekana mzuri, sio mbaya tena, sio mkondefu, sio mwenye masikio mbalachuka.
Kwani mwanangu, unachoshangaa ni kitu gani? Siku zote binadamu wanapenda mtu kitu. Usipokuwa na chochote, hakuna mtu ambaye hata atakaye kusalimia. Hilo unatakiwa ulielewe kwa sasa na uliweke katika akili yako. Mwanangu, hiyo pesa unayoipata kusanya ukapate kujisimamia wewe katika maisha yako. Unaona jinsi ambavyo alivyokuwa anakupiga danadana. Huyo sio mwanaume mzuri kwako.
Mama, siwezi kumpa pesa yangu. Nawezaje kumpa yule kibao kata kwa jinsi alivyoninyanyasa na kunilisha mboga za majani? Yaani nilikuwa nachuma mboga za majani mpaka wakati mwingine nikawa nachanganya na majani ili mradi tu tuweze kushiba. Alafu sasa hivi nikampe kibao kata pesa yangu. Hey, mama, mimi siwezi. Nitajikusanya niweze kujisimamia katika maisha yangu, kwa sababu hawa wanaume, yaani atakupiga msurupete, utabaki unakodoa macho na hujui ni wapi pa kuelekea.
Ndiyo maana unatakiwa uwe mjanja. Usipokuwa mjanja utatumika na mwishowe watakuacha hapo. Wewe bado ni binti mdogo. Kumbuka, maisha yako yanahitaji wewe mwenyewe uje uyajenge, na ukishindwa kuyajenga, maana yake utakuja kuwa mchawi kwa kuwalaumu watu ukiwa katika uzee wako. Kumbe hukutengeneza ujana wako vizuri. Sisi kama wazazi tulishakosea, lakini tumepata watoto ambao wanaweza kusahihisha kwa ajili yetu. Ndugu Samuel Malale, unamkubali Bi Latfa John Geagu awe mke wako katika shida na raha, tabu na maradhi, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha? Ndiyo, nakubali, na mbele ya umati huu nakiri kwamba mimi nampenda Bibi Latfa John kuwa mke wangu katika shida na raha, na Mwenyezi Mungu naomba apate kunisaidia. Nawe Bi Latfa John, unamkubali Bwana Samuel kuwa mume wako katika shida na raha, tabu na mateso, ugonjwa na faraja, mpaka pale kifo kitakapowatenganisha?
Ndiyo, nakubali na nakiri mbele ya umati huu kwamba nitampenda, nitamtunza na kumlinda siku zote mpaka pale kifo kitakapotutenganisha.
Mamlaka niliyopatiwa na Mwenyezi Mungu, ninawaunganisha Bwana Samuel pamoja na Bi Latfa kuwa mke na mume, na Mwenyezi Mungu akapate kuwabariki katika ndoa yenu, akapate kuwa ndoa yenye amani, yenye upendo na mafanikio tele. Basi unaweza kumbusu na kumkumbatia bibi harusi. Hivi jamani, tajiri mzima unaenda kuolewa na yule kifaruande? Hivi unajua alikuwepo mwizi wa kuku na tabia yake haijawahi kubadilika, labda katika maigizo ya hapa na pale, lakini hata siku moja hajawahi kuwa ni mtu wa tofauti. Nilishangaa sana na moyo ulinishtua kwa kweli nilivyosikia kwamba eti unakwenda kuolewa na yule mtoto wa kakaangu mwizi.
Najua unaongea hivyo kwa sababu ya wivu, lakini tambua mimi nimempenda Nestor
Ndani ya moyo wangu. Sikuangalia ni wapi alipotokea. Sikuangalia na kitu gani, kwa sababu mimi mali tayari ninazo na tunaweza kushare mimi pamoja na mume wangu. Najua na walishaniambia kuhusiana na tabia yako. Ungekuwa mtu mwema sana, ungeweza kuwavuta ndugu zako na kuwashika mkono. Lakini wewe ndo umekuwa miongoni mwa watu wanaowanyanyasa ndugu zako mwenyewe.
Hivi nikwambie kitu kimoja, wewe unielewe. Niseme kitu kimoja. Unajipa moyo tu. Lakini tambua kibaka mzoefu hawezi kumfungia katika banda kakaa. Ipo siku atakuja kukupiga jamani cha juu. Atakuja kukufanyia mausausa. We mwenyewe utapata mshtuko wa moyo. We mwenyewe utashangaa na kujiuliza ni nini ambacho kilikupelekea mpaka ukaweza kumwamini kiasi hicho. Mimi nimekuonya tu, lakini siwezi kusaidia wezi.
Ngoja nikwambie kitu. Kuna kitu ambacho ukielewi. Mume wangu Nestori pamoja na wifi yangu Mohana, hakuna mwizi pale. Wamekuja na kuungana na mimi katika kampuni, na kwa muda mfupi sana ambao nimekuwa nao nimepata mafanikio zaidi ya yale niliyokuwa nayataka. Unawezekana ukawa unapiga teke bakuli la dhahabu bila mwenyewe kujijua. Ipo siku utawahitaji wale watoto.
Shauri lako jamani. Mtoto akililia wembe mpe umkate. Lakini hata hivyo hatujaja hapa kwa ajili ya mazungumzo haya. Tuko hapa kwa sababu ya hii harusi ya huyu kikongwe mwingine jemedari. Itakapopita kila kitu kitaenda vile kilivyotakiwa kwenda.
Huyu dada yako sitaki kumuona kabisa hapa. Anakuja kukutishia nini? Anakutishia maisha kwa kitu gani ambacho alichokusaidia? Hawezi kukaa huko na kutulia. Si atafute kazi ama aajiriwe hata sehemu akapate, hata aoshe vyombo, aweze kupata pesa ya kula. Kila wakati ni kupiga kelele, Daudi alikuwa mume wangu, Daudi alikuwa mume wangu. Nilikuwa mume wake, mume gani? Mume wa majeshi. Sitaki kabisa kuweza kumuona hapa. Namwambia kabisa, hapa sio nyumbani kwake kwa kuja kubweka kila wakati.
Kwani mume wangu umekutana naye tena? Manake mimi nilikuwa nimeshamalizana naye. Nimeshamwambia Rashida hakuna kitu chochote ambacho nimemwibia. Anaweza kwenda kujipanga upya katika maisha yake. Anaweza kutafuta maisha ambayo ye mwenyewe ataweza kumsaidia. Sio kuja kila wakati hapa na kuja kunilaumu. Babe, wala usiwe na mashaka wala wasiwasi na yeye. Hakuna kitu chochote kile ambacho anaweza kuja kukifanya tena. Ondoa shaka kabisa. Umesikia babe?
Tena silete upumbavu kabisa hapa. Nimekutana naye hapo nje. Analalama na kulalamika. Yaani utasema kama kuna kitu ambacho mimi nilimwahidi. Wakati yeye ndo alikuwa ananielezea shida zake. Na mimi nilikuwa kama binadamu wa kawaida tu nikitaka kumsaidia. Lakini sikujua kama alikuwa na mwanaume ambaye ana moyo mkubwa kama yule mwanaume wake. Kwa sababu hivyo vitu ambavyo amemfanyia, hata mimi nisingeruhusu hata kidogo aweze kunifanyia. Halafu analalamika na kusema kwamba amekutoa kijijini. Alikutoa kijijini wewe ulikuwepo kwenye nini? Kwenye box.
Mpenzi, hebu acha hasira. Acha hasira kabisa mume wangu. Hawezi kutuharibia wala kutufanyia kitu chochote kile. Hapa ni dukani kwangu. Mimi ndo msimamizi wa hapa. Na hakuna kitu chochote kitakachobadilika. Wewe ni mume wangu. Tena halali kabisa wa ndoa. Hakuna kitu chochote kitakachobadilika. Labda mimi na wewe tushindwane. Lakini yeye hawezi kutukosanisha. Yeye kunitoa kijijini sio sababu ya kutaka kuyatawala maisha yangu. Mume wangu, najua kwamba baba yangu wakati mwingine ana mauzi. Lakini kiukweli mpenzi, baba hana mahali popote pa kwenda. Na kwa sasa ninafikiria kama aweze kupumzika hapa wakati namtafutia sehemu ya kwenda kukaa. Kwa sababu sasa nitamwacha babangu atalala njiani. Mume wangu, tafadhali naomba mzoee baba yangu kwa maneno yake.
Maneno ya baba yako wala hayanisumbui katika kichwa changu. Kinachonisumbua mimi ni yeye kukusumbua wewe wakati wewe unanyonyesha. Sitaki utaabike kabisa wewe pamoja na mtoto wangu. Na niko tayari kukulinda katika kitu chochote kile. Kama yeye alikuwa ni mzazi mwenye upendo wa dhati, angewapeleka shule. Asingewaacha tu mkaja mpaka mnarandaranda kwenye majumba ya watu kuja kufanya kazi.
Alafu leo hii amekaa hapa analaumu tu, analaumu.
Nakuelewa mume wangu, lakini sasa usiseme hivyo. Unanifanya naweza kujisikia vibaya. Sio jambo zuri. Ameshakosea na kitu alichokifanya sio kitu kizuri. Lakini unavyoendelea kuongea hivyo, unanifanya moyo wangu nakuwa na uchungu zaidi, kwa sababu ni mzazi wangu, ni familia yangu. Peter, nakuahidi hawatakuletea kelele tena.
Nisamehe mke wangu kama nimekufanya ujisikie vibaya. Haikuwa lengo langu. Nilikuwa najaribu kukuonyesha kwamba huyu baba yako hata apige kelele namna gani, usiweze kumsikiliza kwa sababu ni mzazi wako, sijakataa, ni babako mzazi, lakini bado atafanya mambo ambayo hautopendezwa nayo zaidi. Kwa hiyo unatakiwa kujua ni namna gani ya kuweza kuyakubali na kuweza kuyaacha yaende vile yanavyotakiwa kwenda. Alafu we mtoto una kazi tu ya kuweza kuomba hela ya tuition, lakini sikuoni ukiwa unaomba unasoma. Una kazi ya kuzurura tu mtaani, na mama yako alioni hilo, analiona ni sawa kabisa. Alafu mnataka mkachezee pesa zangu. Fahim, we ni mtoto wa kiume, wacha kufatana na watoto wa kike hapo matakoni. Unanisikia vizuri wewe? Soma. Elimu pekee ndio itakayo kutoa hapo ulipo na itakayo kuwezesha wewe kuweza kuja kujisimamia maisha yako.
Baba, mimi nasoma sana, tena nikiwa tuition najituma na kusoma zaidi na zaidi. Lakini baba, mwalimu alisema pia ili akili ziweze kuchangamka ni lazima tuweze kucheza na watoto wenzetu, tuweze kucheza huku na kule, na ndiyo maana mimi naweza kuchangamsha ubongo. Baba, wako waliosoma usahau, lakini kwa sasa maisha yao ni magumu na wanateseka na elimu zao. Baba, mimi nataka kusoma kidogo nipate mafanikio makubwa.
Kaa na mama yako akakujaza ujinga, si ndio? Sikiliza nikwambie Fahimu, wewe endelea kuongea hicho unachokiongea. Utakapofeli hakuna mahali nitakapokupeleka zaidi ya kwenda kuwa fundi makenika. Hicho ndo kitu pekee ambacho unaweza kukifanya. Hata sisi nyumbani wakati tulikuwa tunasoma, wazazi wetu walikuwa wanatusisitiza tusome, lakini unapoenda shule na kushindwa kusoma, utafanya kile ambacho mzazi atakachotaka wewe uweze kufanya. Unanisikia vizuri wewe kijana?
Baba, mimi mbona nasoma na kujituma sana, na kuahidi nitafaulu, tena nitakuwa na matokeo mazuri. Mama ananisisitizia kusoma na kujituma kila wakati katika masomo yangu. Hata siku moja hajawahi kuniambia niache kusoma. Baba, punguza ukali, unatugombeza sana huku nyumbani. Kwa nini umekuwa mkali sana siku hizi baba?
Ukija kuwa na kwako utaelewa, ama ukija kuwa na watoto wako utaelewa kwa nini nakusisitizia haya ninayokusisitiza sasa hivi. Hata mimi nilipokuwa naambiwa na baba yangu sikuweza kumsikiliza, lakini sasa hivi nilijua umuhimu wake. Hivi unajua Mr. Mang'oru alikuja kunisumbua hapa, eti ananiambia nimletee bia, sijui watoto wangu wametoka huko mjini, anataka bia, sijui anataka. Mimi mwenyewe nakunywa pombe za ajabu sasa. Au wewe ulimwambia kwamba mimi nina pesa? Ndio kitu ulichokuja ukawa, manake niliona anazunguka zunguka hapa kama kijibu ambacho kimekosa matuzo nyumbani kwake. Na mimi sikutaka hata kumwambia kitu chochote. Yule sikiliza nikwambie mama Moana, yule mwanaume yule ni mchawi.
Sio wewe ambaye ulienda katika pombe zako na kwenda kuambia kwamba watoto wako wanakutunza, wamekuletea vitu vingi, sio wewe. Halafu leo hii unaanza kuniambia mimi nimemwita huyo Mang'aru. Nimemwita kutoka wapi? Umeshaniona mimi nikitoka hapa nikienda kwa mtu? Sikiliza nikwambie Faridi, tafadhali usije ukanitafuta mimi uchokozi. We mzee nakujua ni mchokozi kupita kiasi. Hebu niache mimi nipumzike.
Kwani mimi niliogopa? Hakuna kitu chochote nilichoogopa. Wapeleke watoto mjini, watafute watu ambao wataweza kuwapatia watoto wao kazi, waweze kufanya kazi na kujituma, kujituma kupita kiasi, waone kama hawatopata mafanikio. Mama Mohana, na wewe umekaa unaogopa hao watu. Huyo Mang'oru mimi nitampasua masikio yake. Hajaribu hata siku moja kutetemesha nundu ya hapa nyumbani hata moja. Atajua mimi ni mwanaume.
Mfalme wa wafalme.
Hata mimi naona umeanza tena na matishio. Unajua wewe Faridi, wewe mi nadhani wewe unataka kuchanganyikiwa. Sikiliza nikwambie mume wangu, hebu kaa utulie. Watoto wanakupa chakula, ridhika, furahia, lakini huna haja ya kuwaambia kila mtu. Sio watu wote ambao wanafurahia. Alafu kumbuka, kama unapata kingi, una uwezo wa kutambishia, ni bora ukaweza kugawana nao kidogo.
Yaani mimi nikawagaie hao watu mbili, mimi nikawagaie? Hai, sio mimi wewe. Labda wewe ukapeleke huko kwa sababu wewe ni mama huruma. Mimi.
Nakwambia tena, shoga yangu umependeza, shoga yangu umewaka, umeng'aa, ndoa tamu. Yaani watoto walioolewa naona namna gani ambavyo wanavyopendeza. Sijakutana na mtu ambaye amekauka masikio. Yaani naona namna gani vile tena kakaangu anakutunza, anakupendezesha, nakwambia tena. Shukuru Mungu hujakaa na yule mama mkwe, mama mkwe kijuso, mwanamke mama mkwe kijini. Yaani angekuparura nakwambia uzuri wote nao kuona nao, ungeambaa. Hey. Yaani umependeza we mpaka nakuonea wivu.
Nashukuru Mohana, lakini mbona hata wewe pia umependeza, tena umependeza sana. Na mimi nafurahi kuona mabadiliko yako, kwa sababu nakumbuka tulipotoka. Na usijali kuhusiana na mama mkwe, mimi sikai naye, kwa hiyo hawezi kunifanya chochote kile. Mimi niko mbali naye na siwezi kumruhusu kabisa akaja akayaharibu maisha yangu. Robert ananipenda na hicho ndicho kinachokuwa na umuhimu katika maisha yangu.
Mungu tena kaka Robert anakupenda na anakusikiliza. Angekosea kidogo tu akaenda, yani akasema kwa sababu baba ana jumba kubwa, ana bangalo, tusiende kujenga ama tusiende kupangisha sehemu yetu, tukae hapa nyumbani. Nakwambia sasa hivi ndugu yangu, nywele ungekuwa umepuputika, sikio tena lingekuwa limewamba. Nakwambia mama mkwe angekuwa kidomo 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 kweli kweli. Maanake ule mama mkwe ninavyomwona na mdomo wake utasema sijui kitu gani tena jamani, kama antena ya mashariki.
Ni kweli unayosema Mohana, lakini nashukuru kaka yako Robert ameweza kunisimamia, na hata nikiwa nyumbani kwao huwa wakati wote ananikingia kifua na kuangalia kwamba nakuwa na amani. Hicho ndo ninachomshukuru Mungu. Kwa kweli Robert ananipenda, ananijali na kuhakikisha kila wakati niko na furaha. Na mimi nampenda pia na kumjali kama anavyonijali yeye. Na nashukuru Mungu amenipatia mwanaume kama Robert.
Nitakwambia mara ngapi Mansuni usije ukanifuata huku. Hivi unakuja kunifuata kabisa mpaka kazini. Unajua mimi nikikutwa hapa badala ya kufanya kazi kupokea miili kule mochwari, nimekuja kukaa hapa na kupiga na wewe kelele. Unajua naweza nikafutwa kazi. Kazi yangu mimi ni kukaa mochwari. Unakuja na kuanza kujilizaliza hapa. Yaani unataka kila mtu ajue kwamba mimi na wewe tulikuwa na mahusiano. Si tayari uliniacha na nikafurahia, nikaondoka, nikaenda na shughuli zangu nyingine.
Mangi, siko tayari kabisa kuweza kukuacha. Na kama utaondoka na kuniacha nimesimama hapa, nakwambia tena nitaenda kwa bosi wako. Leo lazima tuongee kieleweke. Nimechoka. Sitaki kabisa kukupoteza. Mangi, ni kitu gani usichokielewa jamani? Mimi nikwambie mara ngapi? Mangi, mimi sitaki. Siko tayari kabisa hata kidogo kuweza kukuacha wewe eti ukaendelea na mwanamke mwingine. Hapana, nitakufa.
Haya sasa, umeshakuja hapa. Niambie ni kitu gani ambacho unachokitaka? Niambie ni nini ambacho unachokitaka hicho ambacho kilichokuleta mpaka hapa? Unataka kuwa mpenzi wangu tena? Uko tayari kuweza kukubaliana na masharti nitakayokupatia?
Niko tayari. Na kwa nini niko tayari? Tena tayari kabisa. Nawezaje kuacha kuwa tayari? Mangi, nisikilize nikwambie. Yaani chochote utakachokisema unaniona mimi? Sasa hivi nimenyooka. Mansuni, siko tayari kabisa kwenda kimbelembele, nimeacha. Yaani kimbelembele nimeacha mwaka 2024. Sasa hivi tuko 2025. Nawezaje kuleta kelele? Mangi, niambie basi baba. Unataka nifanye nini?
Sawa, wewe nenda nyumbani, alafu nikitoka huku ofisini nitakupitia nyumbani kwenu ili tuweze kukaa na kuzungumza. Hapa hatuwezi kuzungumza, niache mimi nikafanye kazi, alafu nitakuja kuzungumza na wewe. Na ukikiuka masharti yangu tena, sitawahi kukurudia, kwa sababu mimi na uwezo wa kupata wanawake ninaowataka.
Mangi, na kuahidi tena nitafanya hivyo hivyo.